Ambao Bwana ameweka ndani yangu, na hiyo neno litatoka katika Luke chapter 9 from verse 51 up to 56. And I thank God that is here. Na ni shukrani kubwa kwa sababu nilikuwa naitaka kwa NIV na ndio hii. Na ningetaka, sijui kama tutasoma na nyinyi. Tukisoma na nyinyi ni vizuri. Ndio twende pamoja. Ningetaka tusome Luke 9 from 51 to 56 tukiwa pamoja. The whole church we read. 1, 2, we go. As the time approached for him to be taken up to heaven, Jesus resolutely set out for Jerusalem. And he sent messengers ahead, who went into Samaria village to get things get ready. But the people there did not welcome him because he was heading to Jerusalem. When the disciples, James and John, saw this, they asked, "Lord, do you want us to call fire from heaven?" But Jesus turned and rebuked them. Then he... Thank you. Ningetaka hiyo maneno ndio tutaongea juu yake, na topic yangu leo itakuwa tunaiita ya kwamba turn the page. Hebu ambia mwenzako turn the page. Turn the page. Ukikosa kusikia mambo mengine yote, just turn the page and go to the other chapter. At least you hear something. Tuko pamoja? Okay, nimepewa masaa na ningetaka Mungu anisaidie nisipitishe. Sasa Jesus ilifika wakati wake wa kwenda mbinguni. Na ilipofika wakati wake wa kwenda mbinguni, neno linatuambia, and he inatuambia kwamba as the time approached for him to be taken up to heaven, Jesus resolutely set out for Jerusalem. Yesu akafikiria na akaamua. Unajua kuna kufikiria na kuna kuamua. Yeye akafika akaamua, now it is time I have to go to Jerusalem. Kufikiria si jambo moja na kuamua. Alifikiria akaamua. Wewe una mambo mengi unafikiria. Tuna mambo mengi tunafikiria kama mtu, kama wanadamu. But inafika wakati unakuwa na uamuzi. This is where Jesus was. He had resolutely decided to go to Jerusalem. Why? For he knew his time was near to be taken to heaven. Now that we are here, sisi tunajua ya kwamba kuna pahali tunaenda. Are we aware we are going somewhere? Are we just thinking or we have decided? Tunafikiri tu ama tumekata kauli ya kwamba kuna pahali tunaenda. Yesu alifika wakati akajua now my time is short, and he resolutely aliamua anaenda Jerusalem. Kwa hivyo na sisi yafaa tusifikirie tu, lakini tufike wakati tuamue there is somewhere, kuna pahali ambao tunaenda. Na pahali tunaenda ni pahali ambao tumeitwa. Na pahali tumeitwa ni pahali tumeitiwa wokovu. Wokovu ule tumepewa ama tumelipiwa unatuelekeza pahali. Na hiyo wokovu ambao unatuelekeza pahali, have you really decided where you are going or you are just thinking about where you are going? Umeamua juu ya pahali unaenda ama tu unafikiria kuna mbingu ambao tunatarajia kwenda siku moja? Yesu hakuwa anaishika kama siku moja. Alikuwa ameamua. Now it is time. Ni wakati wa kwenda Jerusalem. Na sisi pia yafaa tujue this is not the time to think about Jerusalem. We have to kuamua ya kwamba tuamue ya kwamba now it is time for us to go to the new Jerusalem. Ama mnafikiri sisi hatuna Jerusalem yetu? We have our new Jerusalem. Na inafaa tuamue ya kwamba tunaenda wapi? In our new Jerusalem, for our time is really short. Wewe unaweza ona kama wewe bado uko na masiku, but who knows about tomorrow?
We should be prepared today. Yafaa tukae tumejitayarisha leo. Kesho si yetu, kesho iko katika maficho ya Bwana. Kwa hivyo kama vile Yesu alikuwa ameamua, yafaa na sisi pia tuamue ya kwamba this is our day and we have now to start our journey to our new Jerusalem. And when one decides to go somewhere with a clear vision, with understanding of where you are heading to, hakuna mambo inafaa kukua, inakusimama mbele ikuzuie. Jesus hakukubali. He resolutely decided to go to Jerusalem. Pia sisi hatufaa tuwe na uamuzi ulio bora ya kwamba na sisi pia tuelekea Jerusalem mpya. Lakini katika njia kuna mambo mengi ambayo inakuja, ambayo inaweza tatiza mtu katika safari. I have, you have, we have to be aware of them na tuamue hatutakubali mambo ambayo inakuja ikiwa kizuizi zetu tusifike kule tunaelekea. Ama mnafikiri hakuna vizuizi? Ziko. Vizuizi ziko katika ujana, katika utoto, katika uzee, everywhere. Mimi husema njugaga hari mugambo ndanoiga na nĩ wĩragwo atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ rika. My brother, hakuna mtu hana rika. Kunaye hana rika? Hata hii church nikiangalia sana siwezi kosa mmoja wa rika yangu moja at least, ikiwa not many. Siwezi kosa. Ninaweza kosa? Who are you? Wewe unafikiri wewe ni wa rika yangu? Si uinue mkono kidogo. Ama hakuna? Hakuna? I thank God there is a hand somewhere. Yes. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ rika, hakuna mtu hana rika lake. Hii age mates inasaidia kwenda na saa ingine inazuia. Kwa hivyo lazima tuwe na uamuzi ulio bora, na kwa sababu every rika iko na mambo yake. For example, katika ujana kuna mambo mengi mazuri. Si kuna mambo mengi mazuri sana katika ujana? Usifikiri sijui, mimi najua. Kwani nilitoka wapi? Uliko ndio nilikuwa na pahali niko ndio unakuja. Hey. Kwa hivyo your youth is not a misery to me. It may be pahali niko it's a misery for you have not reached here. Si ndio? So you are the one who is having the kibarua. I think my kibarua might be of the change of era. But you are still growing with me. Ama mko wapi? Si tuko pamoja? So ninaweza nikajua hata kama unaona kama siwezi nikajua. So I was here, niko hapa. Katika ujana wetu, ujana ndio, hata hii kanisa ni vijana. Mchungaji, si unikubalie niongeleshe hawa? Sasa katika safari hii tumeanza. Si tumeanza? Na tuko na nguvu. Ujue mimi ni mmoja yenu. Ulioko ndio nilikuwa. Kwa hivyo usifikiri mimi si kijana. Sasa unajua katika maisha haya nataka kuongea kwa sababu si ninyi mko. Si ni nyinyi mnatakiwa kuongeleshwa. Si ni ninyi mliita mimi. Kuna mambo mawili. Watu katika hii ujana, there are men and women, female and men, sita wa female na andui na male. Haya. Sasa unajua kila mtu ako na lugha yake. Do you know the lugha of men? The language of men ya kuzungumzia the opposite is they use their sound. But the language to the female, to the man, they use, the men use the facial, but the women want to hear. So katika hii safari si tuko pamoja, tutakutana na wengine tunataka kuangalia, na si macho iko, na si Mungu ndiye alipeana, tunaangalia, na inafika wakati tunataka kusikia, sababu masikio nayo iko. Tukipitana hivi, hebu ndugu kuja, tukipitana hivi, si nimemuona, nimeona mtu. Si umeona? It goes without saying. Haya, sasa thank you very much.
Sasa akishamuona, the next step, if there is something so deeper in him, he will just try to step and he will turn back and pretend that he was going the same route. There's something that happened. Yeah. Ili twende pamoja? Yes. Si ndivyo mambo inakuwa? Halafu sasa inafika sasa na sisi wasichana warembo tunataka kuongelesha our dear brothers. Do you know how we behave? They like to see. So we will make them to see. Yeah? So my brothers, be very careful about it. Watu wanaitwa wasichana. Because they will cause you to see what you are not prepared to see. And if you are not careful, as you have decided to go, make sure you don't turn and start going the other way. Si uliona ndugu alikuwa karibu kurudi twende? Sasa na nyinyi madugu mkikosa kuwa macho and sensitive, kuna mambo utaona itakuzuia kuda ulikuwa umeamua kwenda. So you have to decide na uamue kabisa that where you are going, no matter what, you have to go. Tuko pamoja? Si mnaona tuko? Si tuko wanadamu? Na si tuko pamoja? Na ni lazima tuishi pamoja. But lazima tuende New Jerusalem. And this New Jerusalem it has got its restrictions. Kuna masheria imewekwa huko na neno la Mungu. Yeah? And boys, my dear boys, my dear boys, Mungu na awasaidie. Because hawa unaona wanaitwa wasichana, they will just make you see. Unasikia? Before you go back and tell and speak a word, you have seen, eh? So may God help us. Na nasi tunataka kusikia sana. Tunataka. If only I hear a word. Si tu unizungumzie. Haya, sasa nikishasikia I feel as if all my heart is poured. Kwa sababu niliambiwa nimependwa. Eh? Just to see that, just to hear that he loves me. That is all I needed.
Amen.
And I start following. I start following. So, unaona hii mbingu si rahisi. Mnaona hii safari sio rahisi. Ya, lazima tuwe na uamuzi. Uamuzi ulio bora. Ya kwamba New Jerusalem ni lazima niende. And katika safari, if somebody has decided to go to hell, I am not going to hell with you. I am not going to hell with anybody. If anybody has decided to go to hell, me, I'm not going with you. Do you have to agree? Ikiwa mtu ameamua kwenda huko kwa shetani, mwende na yeye. And you know that, wacha niache kwa sababu si seminar. But don't agree to go to hell with anybody. Are you in a position to go to hell with anybody? No, you are not. I am not. We are not. We have to have a clear mind, a clear decision where we are headed to. That any distraction on the road, we will just but tuiepuke, tukiomba Mungu atusaidie. Sawa sawa. Yesu alikuwa ameamua kwenda Jerusalem. Na wakati alikuwa ameamua, alikuwa apitie katika mji wa Samaria. Na before he went there, he sent messengers to go and prepare the place for him. Inaonekana ilikuwa kasafari before he reaches Jerusalem. So before he reached, kabla ya kufika Jerusalem alikuwa apitie Samaria. Akatuma wajumbe huko Samaria wamtengenezee pahali ili angalau aweze kupumzika. Lakini wa Samaria hawakumpokea. Do you know why? Kwa sababu Yesu alikuwa, he was headed to Jerusalem. And the people of Samaria, they understood, even if Jesus want to rest here, hata kama anataka kurarĩrĩra gũkũ, hata kama anataka kuhurũkĩrĩra kana kupumzika huku, Inaonekana Yesu anaelekea Jerusalem. Hivyo sisi hatutamkaribisha. He was rejected by the whole town. I want you to try and see this picture. Many times you are rejected by one person. What do you feel? Unasikiaje wakati na hii rejection, it's one person out of how many are we? Maybe 150. Ukiingia kwa kule kwa mlango ukakutana na mtu akakwambia you are very smart. Wacha nitumie mchungaji wetu kwa sababu hata nikimuita sio smart hata jali. My pastor, you are very smart. Akute mama kanisa pale, oh pastor, you are elegant. Apitapite akute mshirika mzee wa kanisa, ah pastor, oh you look good. Apitapite akute mzee mwingine, wacha nisitumie mama, akute lakini pastor, kwani leo ulivaa suti gani? Leo na ni siku ya harambee, unavaa suti ya black kama ya mazishi. Na kweli pastor akijiangalia, si amevaa suti kama ya mazishi. Sasa hii kitu kinamuingia mpaka anajisikia sasa nimefanya nini? Hao watu walikuwa wameniambia niko smart, lakini kweli hawakuona mimi nilikuwa nimevaa black. But huyu mzee amenishusha mpaka mimi nasikia kwenda kwa ofisi, lakini hata nikienda kwa ofisi nipumzike, siwezi rudi nyumbani, masaa imepita. What do I do? My pastor is so low. Amegongwa na mtu mmoja na sasa anasikia he is totally rejected. Hata akitaka kuja kwa pulpit hana nguvu. After all, amevaa nguo ya mazishi. Yeah? Si unaona? And that one sank to the heart. Sasa unaona huyu mchungaji wetu atakuja tu, lakini it is only because he must. He must. Lakini kama angekuwa na uwezo hangejipresent hapa aongee. Naona vile amegongwa. Na huyu mzee moja, I'm giving our pastor as an example. Si hata wewe siku moja uliambiwa hiyo nywele yako, kwani leo hakukuwa na shampoo? Haujaambiwa? Na nikuulize, hiyo nguo yako, kwani hukukumbuka angalau kama hata kama huna pasi uipake maji inyoroke? Hujasikia hiyo? Hujasikia? Na mwingine, na wewe ndugu, unajisikia umependwa sana na mama, kwani wewe hata hakujui jina? Mambo haya inafanyika. How do you feel? Hata kama tulikuwa tunapendana na kijana wangu na alikuwa na furaha sana, akiambiwa na unafikiri hata anakujua. Hiyo inampiga mpaka anasikia kuketi chini, si ndio? Haya, do you know something? Hiyo rejection ya mtu mo. But imagine Jesus was rejected by the whole town. Hebu imagine ni nini alikuwa anasikia kwa tumbo? Something very bad. Moto. Si alikuwa mwanadamu kabisa. He was 100% human, 100% God. So he felt it. Rejected by the whole town. Rejected by the whole Kiganjo. The whole Kiganjo doesn't want to see Jesus. The whole Kiganjo doesn't want to see you, dears. Saa hiyo unasikia kama ulimwengu utapasuka, angalau ukose kuonekana tena. Si ndio? And you know, sisi ambao tumesha rejectiwa na mmoja. Pastor, how many had given you high hand? Si walikuwa wengi wale walikuwa wameku appreciate. It is only one who had seen the whatever. Wewe ambao ulikuwa na nywele, uliambiwa nywele haina, haukuosha na shampoo ile mzuri. Wengine walikuwa wamekwambia, na hiyo kanywele yako ni kapoa. But you forget all that, unakuja unapigwa, unawekwa chini. This person who is rejecting you from today, I want to tell you something. Nikwambie, utasikiza. Siku ile utakuwa umeshasikia good recommendations, umependwa, umefurahi, na mwingine aje akwambie na wewe. Haha. Ujue huyu mtu, that person is projecting the problem from his or her own heart to you.
Unasikia? Sio ya kwamba ati ni wewe uko na shida. Yeye ndiye ako na shida. Anataka kukuwekelea. Lakini do you have to? Ni lazima uchukue hiyo shida yake ili iwe yako. Jamani, wakati unaichukua si unamuondolea mzigo? Na ukikata na ukipigisha boro pale ikute ukuta alafu ikurudie. Inarudia kwa nani? Si kwangu. Why don't you take that rejection as a ball? Ikatae. So it will go back to the rejecter. Nĩmaigua ũhoro ũcio? Kwa hivyo the person who rejects you, always understand it is not your problem. It is the problem from that person. So refuse it and it will go back to the person. Haya, Jesus was rejected and Jesus did not waste his time trying to explain. Ni mfano wetu ni nani? Si ni Yesu? Na kwa nini tunaangukia katika shida ya kushinda tukimwambia mzee Baba Max, Pastor, una shida ukijaribu sasa kujicomfort kwa mzee. Oh, unajua vile nimeambiwa na mzee X. Ati hii sasa leo niko hivi na hivi. Leave that. Save your time. What do you do? You turn the page. You do what? You turn the page. Don't stay there. Continue with your life. Continue with your journey. Yesu hakushinda hapo sababu wa nini? The matter what the Samaritans did not welcome him. He went ahead. Hakushida akiwapembeleza akiwaambia jamani wacheni nikae hapa, wacheni nikubalieni nikae katika hii kijiji yenu. Hakufanya hivyo. He went ahead. He is our model. So we should not stay there trying to explain A, B, C, D. Turn the page, move ahead. Si ndio? Tutafanya hivyo? Tutarudi kushinda tukilia? Na iwe hivyo. Amen. Na iwe hivyo ya kwamba tutalia tena, we are going to grow up. To grow up? Yes. We are not going to weep now and then because of rejections from somebody who has got a problem of his or her own. Mnasikia? Sio shida yako, ni ya. Alafu na shida hapo akikuweka na huzuni. See, you turn the page. See, you get moving. Na maisha inaendelea. Haya, on the journey, katika safari yetu kuna mambo tutakutana nayo. Taifa, kwa mfano, tuseme tunaenda for example Nairobi. Nairobi from here we are going to use allowed a 1 hour. Si ndio, mwalimu mchungaji? A 1 hour is almost enough from here to Nairobi. Na tuna pahali tunaenda na mi natumia mchungaji kwa sababu ni yule huyu hata nikimtumiaje huyu hana shida. Tuseme mchungaji kuna pahali amealikwa Nairobi na he is here and after 1 hour he is supposed to be there and they are supposed to be there with the family. Na amepeana, I'll be there. I'll try my best. And he will try. But on the way they are detours. On this journey they are detours. Detours, there are some, katika barabara zingine kuna bed. Unafikiri umefika mwisho wa safari. Sijui kama umeshatembea usiku. Ukakuta ni kama kile ni kichaka, kumbe ni bed. Kumbe safari inaendelea. Ulikuwa unaona kama mambo safari imeisha, si ndio? Haya, hizo detours katika safari, saa ingine waweza kuwa uko na familia yako na mmeanza kwenda. Ukifika Ruiru, watoto wanakwambia, "Daddy, we want to go to the bathroom." What do you do? Si utasimama? Yes. Na ile ni 1 hour. Utasimama watoto wajisaidie. Inawezekana umebeba mzazi na ni mkuu na kuna masiku yake. Na kawaida, wacha sasa nijiweke hapo. Kawaida sisi wazee. Si mimi ni mzee, lakini sio mimi sijafika hapo nataka kuambia, lakini mimi ni mzee. Sasa huyu mzazi mzee anakuambia kuna lugha tunatumia, kuna lugha inatumiwa na wazee wale wanajua kuwakilisha mambo ingine. Anasema akiwa kwa gari, "He, na tumetembea sana. Is anybody want to go to the bathroom? Je, hakuna mtu anataka kwenda kwa choo?" Hiyo ni mzee ameuliza akiwa kwa gari. What do you hear? Mchungaji, unasikia nini? Lazima ujue huyu mzee anataka kwenda kwa bathroom. Ni vile hakusema, lakini anauliza kama kuna mtu anataka kwenda kwa bathroom. Unasimama, unamtafutia pahali.
Kwa petrol station au kwa hoteli anywhere, anaenda anajisaidia. Si hiyo ni distraction? Ni detour katika safari. Bado iko na bado masaa yako ulipewa. Saa ingine ufike Githurai, ukute traffic na ulikuwa unaenda saa 5, unajiuliza saa 5 watu ni vile hawako kwa company ama hawajaenda biashara za when they are where are they going? All these people, kuna jam saa ile huwezi expect jam. Unaona mashida kwa safari iko, kuna detours namna hiyo, kuna distractions. Unakuta wengine, unakuta mambo wengine you can tumeongea juu ya detours, kuna delays. Delays ni za watoto wamekuwa wakitaka kwenda bathroom na mko bado kwa safari na ni lazima uwasaidie na traffic na old parents with you, and there are distractions. So there are detours, delays, distractions. Distractions are something like this. Distractions are good things that you can do, but you are not supposed to do. Unafikiri mambo yote mazuri inafaa ufanye? Hapana. They are good things, but you are not supposed to do them. You are supposed to do what is necessary for you for that time. For example, mimi leo nilikuwa nimealikwa na dada yangu. Kuko na graduation ya mtoto wetu, my nephew. Na sijaenda huko kwa muda, but I had to wait. Now, to go to my nephew's graduation, it's good, it is ni vizuri. But there was something better than going to graduation. There is good things and there are God things. Hebu sema hivyo. There are good things na kuna God things. Kuna mambo mazuri na kuna mambo ya Mungu. Hebu sema hivyo. So you have to know where to fall. Whether you are going to fulfill the good things or you are going to fulfill the God-given things. Si unaona lazima uwe na uamuzi ulio bora. Mungu na atusaidie. On top of the distractions, there are disappointment. Katika safari kuna disappointment, sickness zinakuja, magonjwa inakuja. Unaenda kwa hospitali unakuwa diagnosed by something you have never expected in your life. Or one of your members is sick and diagnosed with something that nobody expects. And even death comes on the way. There are disappointments. They come. Do we stop living or do we stop wherever we were going because of these disappointments? No. We have to turn the page and continue living regardless of whatever. Tuko pamoja? And on top of disappointments, there are delights that come on our way. Delights are hidden blessings on the way. Katika safari kuna wakati mwingine unakutana na mambo mazuri ambayo even you did not expect. Inakufurahisha, inakuinua, inakuweka nguvu. What does these hidden blessings mean? They mean that the Lord wants to speak to remind you that despite the detours, the delays, the distractions, the disappointments, I see you. I'm seeing you. I have you in mind regardless. Niko na wewe. Nakuona, nakusikia. What does that make you feel? Hiyo inakufanya usikiaje? Si unasikia encouraged? Unasikia uko na nguvu? Ama unasikia wakati Mungu anakutokeza na jambo nzuri, wewe hufurahii? Ai kanisa, hamfurahii? Hey, those are delights on the journey. Mungu anatusurprise. Kuna surprises zingine. Kama siku moja mlisurprise mchungaji wenu na nikajua. He did not expect. Even you have been surprised by somebody and you did not expect. Those are good delights on the journey. They are like vitamins on the way. They give you strength to continue moving. Sawa sawa. So, regardless of all disappointment and discouragement and whatever bad that comes your way, remember, nikiendelea katika safari, along the journey, God will show up. One time he is about to show up. So you unajiweka nguvu. Bwana apewe sifa. The people there did not welcome him because he was heading to Jerusalem.
Jesus was rejected by the whole village. That one we have said it. It is one thing to be rejected by one person. The Samaritans were cousin to Jesus, so it is also possible for you to be rejected by your own people, your own blood. Ama unafikiri ni watu wa kwingine tu? Even your own people, they will reject you. Samaritans were cousins to Jesus, and they rejected him, the whole community of Samaritan. So, no wonder kunaweza fika wakati ukuta watu wenu wote, hakuna yule ako pande yako. What will you do? Will you say now I die? No. Open another chapter. Continue reading. You meet another chapter which will encourage you regardless of the rejection. Sawa. Kwa hivyo tusisimamie ha. There are times you need not waste time. Go where you are celebrated, not where you are tolerated. Unaona katika maisha kunafika pahali ni kama unajisukumia. Hebu imagine kama sasa tuko nana tunajuana na huyu ndugu, tunajaribu kutengeneza hii urafiki wetu, lakini ni kama unagonga mwamba. Do I have to live on coming back, coming back? No, I have to go to my brother and turn the page. My brother will welcome me. Yeah? You don't have to waste all your time to be tolerated. Go where you are celebrated. My brother, si unanipenda? And how I like your worship. Kwa hivyo we are not tolerating each other. We are moving. Sawa sawa. So in life, make sure you don't live. Hautatumia siku zako zote pahali you are tolerated. Unaona? You have to turn the page and go to where you are. You are what? Rekia ikamutarathikiriria. You move from where to where? From being what? Tolerated to where? Oh, good. Yes. Tutarudi kulia ati sababu tumekuwa rejected. Hatutalia. Hata tukilia kidogo tutakumbuka. Ah, this is not my destination. Yetiguo? Mchungaji. That was but the starting point. It was not your destination. Yeah, you have to turn the page and get moving. Yeah. He sent messages ahead. Now, I want us to see, why did Jesus send messages? How can we send our messages ahead of us? Because even we see we are going. Si hata sisi tuko na masafari yetu. What are we supposed to do? We said Jesus is our model. So he sent messages. So we are supposed also to send messages ahead of us. Kulingana na pahali unaenda. Kwa mfano, pengine wewe uko shule. You are not going to live in school forever. Githĩ maisha yako yote haitaishia shule. Si utamaliza shule na uende katika maisha ya nje ya shule. What are you sending outside your life, your school life? You should send prayers. Tuseme sasa sisi wengi ni vijana and we are looking forward for life. What are you sending ahead of you? Ahead of you for your life. For mfano, wacha niwape ka mfano kadogo kangu. Mimi wakati nilikuwa shule, na wakati nilikuwa niko shule na sikuwa nimefikisha 20 years, there was a time Mungu alinisaidia kusend messages ahead of me. Messages about sijasahau na nisione nikisahau maisha yangu yote. Siku moja baada ya classes nikaenda, darasa ilikuwa mbali sana, evening na madometry na whatever. Nikaenda huko, nikawa na wakati wangu na Mungu na nikaomba. Nikaomba juu ya maisha yangu. Nikaomba Mungu ya mambo ambayo ningependa Mungu atembee nami na anisaidie. For then sikujua ninatuma messages, but as God was teaching me about this life, I knew, oh my God, you are so good. Ulinisaidia kutuma messages ahead of me those years. That was 1975. Nilituma messages. Nikamwambia Mungu, mimi Mungu wangu sitataka kuolewa mimi nikiwa msichana mdogo, because life is not itakuwa ke tiri haso icokagirwo ya life ikishapita imepi. Sasa sababu ulikuwa primary utarudi primary, na wale wametoka secondary mtarudi, na wengine wametoka college mnaweza endelea kuongeza zingine, lakini hautarudia grade ile.
Sasa nikamwambia Mungu wangu, naomba mimi sitaki kuolewa nikiwa kasichana kadogo, naomba Mungu unisaidie. Mimi ningetaka kuolewa nikiwa na 27 years. And that one I left. And then I prayed about the family that God will give me then. Unasikia, sikuwa hata na miaka 20. Nikaomba, nikamwambia Mungu vile ninataka na vile ningependa. Ikifika siku hiyo kama Mungu utanijalia kuwa na marriage, nikamwambia vile ningetaka kuwa na marriage ya aina fulani. I sent messages. And you know, to my surprise, wakati tulikuwa tuna sign marriage certificate, lazima ni sign miaka. Nilisign 27, nikakumbuka, oh my God, you are so faithful. My 27th year, that is where I got married. Unaona Mungu vile ako mwaminifu. So my brothers and sisters, send messages. Yeah. If you have not sent, send, you are late. But if you are not extraordinarily late, send messages. What do you want ahead of you? Send, my dear sisters and brothers, don't just sit. Send messages ahead. Huyu Mungu tunayemwamini is so faithful. Atatimiza. He did it for me. He will do it for you. Not he can, he will. He will do it for you. Yes. Na huyu Mungu mwaminifu hivi, wengine wameoa, hiyo chapter wamemaliza. You are looking forward to have children. Send messages ahead. You are looking forward to be employed. What kind of a message are you sending? You want to keep a business. What message are you sending before you? Na sasa kanisa mnataka kuhama hapa mwende kanisa ingine. What kind of message are you sending ahead of you? Nilijaribu kuuliza mchungaji kidogo, hakujua ni nini nataka. Nilitaka kujua kama kuna message ameshatuma mbele. Thank God he has sent a message before where you are going. Hakujua ninataka kujua, nilikuwa nataka kujua, have you really sent a message? Lakini thank God, but continue sending messages ahead of you. Tiga gwitikira, don't, usikubali ati mtafika Jerusalem, mtafika Samaria ndio mtaenda kutafuta pahali pa kukaa. Said before, ndio ukiwa rejected, before you enter utakuwa tayari umejua umekuwa rejected. And so you turn the page and continue moving. Sawa sawa? Yes. Najua tunaendelea na tuko pamoja, na ninajua sasa hatutakufia pahali pahali tulianzia, sio pahali tutakufia. We have to get moving. Because even we are going to send messages ahead of us. Sorry. If Jesus sent messages ahead of him, how much are we supposed to do it? Since we are supposed to do it kabisa. Oh, I don't know where niligusa ikawa na maneno yake. Na nilikuwa nataka kuona time. Sorry. Sasa tunaona lazima tuwe tukisend nini? Messages ahead of us. Na usifikirie messages wanatumwa pahali pamoja. Everything that is ahead of you, send messages ahead before you reach there. Sawa sawa. If God was to give you whatever you say, what would your life look like? Kwa sababu tunatuma messages. Na wewe umekuwa ukinena. Katika neno la Mungu katika Ayubu 22:28 inasema, you declare a thing and it will be established. Sasa kwa hivyo mambo yale tunaongea, we should be very careful what we are saying to ourselves. Imagine mambo ile umekuwa ukijiongelesha ukipewa hiyo mambo yote. Si mengine inahuzunisha. From today, be talking things that you want. Send messages that you want. Send messages to prepare what you want, not what you think of. Yeah? Because inaweza fika wakati mambo yale unaongea upewe. Na wewe ulikuwa unafikiri haiwezekani. Si utahuzunika sana. So if today God gives you all what you have been saying, what would your life look like? So we should be very careful what we say, because whatever we are saying, that is what we are going to harvest, or that is what we are going to get. Na lazima katika hii maisha tuwe na mipango. Mungu wetu ni wa mipango. Katika Jeremia 29:11 inatuambia, God knows the plan he has for us. But do I know the plan I have before me? I believe you have the plan for this church and even for the building of the new structure.
And I thank God that you have it. God knows. And you and I, we are like God. We have the likeness of God. We are created in the image and likeness of God. So we also should have our plans. Sawa sawa. In whatever way, in whatever is ahead of you. Plan, plan, plan ahead. Plan is a guide for daily execution. Ukiwa na mpango itakusaidia kutimiza kila jambo ambalo liko mbele yako. Wakati nilikuwa nafikiria hii nikajiuliza, what if I don't have a plan? This morning nikirihasi hii lesson nilijiuliza, what if I don't have a plan this morning? Na ningefanya nini? Ningeamuka, ninataka kuongea na mtu hapo juu, niamuke nikiwa sina mpango, nikimbie kwa jirani niongee na yeye, nikitoka kwake nipite kwa duka nichukue maziwa ya chai, nikitoka kwa maziwa nirudi kwa nyumba, nikifika kwa nyumba nianze kupatia ile ndege zangu chakula. Si nimechelewa? Si nimechelewesha hii makuku? Kwa hivyo inatakiwa niwe na mpango. What am I supposed to do first? I feed my birds, I go, as I go to the shop, I pass my neighbor, from the neighbor to the shop, from the shop back to the house, and you prepare yourself. Sasa unaona? So we need to have plans in life. Most welcome wageni. He, leo mnataka kuniingiza maji. We, haya. Sasa tumeona the plans are very good. Sasa tuwe na nini? Na plans in our lives so that the plan that we have will help us to execute whatever is before us. Neguo? Ni sawa? Na saa ingine tunakuwa na mambo katika maisha, we hope. Hoping is not planning. Hope is not a strategy. So we should not live in hoping. Tuko pamoja? Natarajia. Ndio hiyo. Ndio inaitwa matarajio. Matarajio sio execution, sio kufanya. You should have a plan. A plan will help you to execute whatever is before you. Come out. You, thank you very much. You stop hoping, you start acting. Sawa sawa. Kuna my friend ambaye ndiye mwalimu wangu anaitwa Bishop Brona anasema, a plan does not work until you work it. Mpango hauwezi ukafanya kazi mpaka we mwenyewe uweke mikono yako kwa kazi. Kwa hivyo hata hiyo mpango yako ni lazima uweke mikono kwa hiyo plans ndio iwe imetoa mazao. Jesus was not welcomed because of where he was going. Yesu, hawa Wasamaria walikosa kumwelcome kwa sababu alikuwa ameelekea Jerusalem. In life, katika maisha, kuna watu watakureject because of where you are going. You, we, nurajigua, unanisikia? In life, there are people who are going to reject you because of where you are, and others will reject you because of where you are coming from. Tuko pamoja? Kwa hivyo we have to be very careful with life. Hawa watu unaona wanaitwa watu wetu. Oh, usifikiri watakufurahia sana kwa sababu umetoka, ati mnatoka hapa mnaenda huko highway, main road. There are people who will reject you just because you are coming from inside to the road. And others will reject you because you have come to the highway. Why have you come? Kwa hivyo, no wonder. Be aware. Rejectors are everywhere. And we naturally agree. We don't have to waste our time doing what? Nĩmũriganĩirwo? We don't have to waste our time doing what? Ati tukifanya? So we have to turn the page and get moving. Sasa, huyu friend yangu mwalimu wangu anaitwa Bishop Brona ananiambia, alikuwa amenipa mfano moja akaniambia, you know now it is me who is telling you, so my teacher also tells me. Akiwa mtoto alikuwa anauza magazeti na alikuwa anaenda na miguu, akaprogress akapata baiskeli, akaprogress akapata motorcycle. Sio huyo mtu anaenda. Sasa akienda kuuza magazeti katika maboma, si kunawekwa maumbwa. Si kama hapa, ni huko kwa huko. Huko hakuna maboma ina Huku ni estate, huko kwa maboma si kuna maumbwa mingi. Sasa yeye akienda na baisikeli ama motorcycle yake, umbwa ya jirani inamuona inaanza kubwa. Nyinyi mmeshabwekewa? Oh, kwa hivyo mnajua. Haya, hata ingine inakibisha baisikeli. Hata mimi nikienda huko shamba, ingine inakibisha mpaka gari. Si mnaona? Wewe mchungaji umeshaona mbwa inakibisha wewe na gari? Na siku moja ukaenda ikakuwekea. Siku hiyo ingine. You need not waste your time trying to tell the Uber, si unanijua? Si jana uliniona? Na sasa shida ni nini? Wacha kunibwekea. Do you have to do such? No. Go on your way. That is its nature. Unaona? Hiyo ni kazi yake. So, and the dangerous part of it is, hebu sikiza. Si unaona hiyo ni nature yao? Sasa, the worst part is, they are folk, kuna watu ambao nature yao ni kubweka. Sasa, ikiwa nature yao, what do you do with them? Will you stop and say, si unajua ni mimi tulikuwa na wewe? Si jana uliongea na mimi ni wewe. Unafikiri atanyamaza? That is what? Kwa hivyo achana na go your way to another chapter ahead of you. Utakuta mwingine ingine imelala inakuwelcome kama wewe ndio mwenyewe. Ama hujaona hivyo? Haya. Mchungaji, timekeeper, ikibaki 10 minutes unionyeshe. Nisiharibu mambo. How many? How many minutes do I have left? Oh, it is over. Tano. 10. Thank you. Ukifika 5 unifanyie hivi. Ndio nisipite sana. Sasa tumeona tutaachana na watu wengine wetu kwa sababu that is their name. Haya, you have to move on and open another page. Haya, ujue, imagine Jesus was not just rejected on that one occasion. When you go, na tuna nafasi ya tutasoma in John 6 verse 60 to 67, Yesu pia tena akawa rejected. Kwa hivyo unaweza kuwa rejected today. After 2 years you pate another rejection. Will you die? No, turn the page, get moving. Yeah? Si sawa sawa? Or on the way. Don't look for people who will cheer you up only. Look for people who will build you up. Tuko pamoja? On the journey, don't look for people who will just cheer you up. Look for people who will build you up. For example, mimi ni mhubiri wa vijana sana leo, lakini sio siku hiyo ingine. Vijana, you are looking for somebody, si ndio? Don't look for somebody who will always cheer you up. Look for somebody who can build you up. Yes. When you go to the house, this person will help you. Au ukiwa huko, ukifanya hivi, haya anafanya hii. Lakini huyu wa cheering, hey, shida itaingia. Look for somebody who will build you. Who will do what? Build you up. Build with you. And hata everywhere, even mhubiri. These people, hawa hii kanisa ama watu wale wanakuja kwako. Don't just look for people just to cheer you up. Look for people who are going to help you to build up with them. Yes. Na unajua, jana usiku nikifanya study nilipitia katika just a mstari, sio wa hii lesson nyingine, lakini wacheni niwaambie. Nikapita pahali nikaona, si tunasema neno linasema katika Proverbs tusiweke the Lord, tusiweke kiboko ya mtoto chini. Tukiweka kiboko ya mtoto chini anafanya nini? Anafanya nini? Ai, niambieni, anafanya nini? You spoil the child. Mchungaji, mama, if you keep the rod down for the church, you are going to spoil the church.
Watoto wa mchungaji. If the pastor is not going and then the mama are not going to take the Lord, they are just spoiling you. So when you are struck, appreciate it, for discipline builds up. Sawa sawa. Iko tano? Blessed be the name of the Lord. All right. Na kwa sababu ni mimi sitaki kupitisha hii mambo, acha niachane na mengine. Si mmeshasikia sehemu nzuri? Hata nikiachia hapo si ya blessed. Wacha niwaambie, ni prophesy sasa nikienda kumaliza. Kuna mambo sitaongea, lakini already you have got what you have and you can get moving with whatever you have and it will take you to another level. Si ndio? I believe it because I had prayed for you and I also had prayed for myself. Si ndio? Na nami Roho Mtakatifu ametuhudumia. So nikienda kumaliza nataka kuambia the next chapter will be amazing. Move on, turn the page. The next chapter will be amazing. So don't give up. Continue moving and your chapter will be amazing. Because mchungaji, sasa chapter ile unaenda, it will be wonderful. And it is my prayer that your next will be greater than your ex. The next structure, it will be greater than your ex.
Amen.
The experience of working for the Lord, it will be greater than your ex. These people you are seeing, they are going to be enlightened by the word of God than yesterday, for the glory of God.
Amen.
And I strongly believe that your next chapter is a blessed one, which is going to be glorious.
Amen.
For I have read somewhere in this Bible that the latter church, it will be glorious than the former one. So I believe the church that you are going to construct, it will be glorious than the latter.
Amen.
And people of God, they are going to love God more than ever before.
Amen. Yes. Amen.
Just only don't keep the rod down. Discipline these people that you may not spoil them. May God bless you. May God keep you. May God enhance you.
Amen. Hallelujah. Sitafa moyo,
Na hujaokoka, nionyeshe na kwa ishara ya kuinua mkono. Kama uko hapo na hujaokoka na ungependa kuokoka, nionyeshe kwa ishara ya kuinua mkono. Kama uko hapo na ungependa kubarikiwa na our mom anapoenda kubariki kanisa lote, ningetaka arudi hapa kwa madhabahu haya, kwa sababu nikiwaita nyinyi wote pengine mtapenda sana kubarikiwa na our mom here. Lakini kuna huyo mmoja anasema kama ningepata nafasi nikanyage yale madhabahu, at least mom asugumuse neno, ningeshukuru. Kuja for only 5 minutes na kupatia nafasi. Our mom, just come back here. Praise and worship, just continue as our mom minister to those people who feel that they need this ministry. Just come back. Thank you, Jesus.
Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote.
Wazee wa kanisa, rudi nyuma ya watu.
Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu.
Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Najua shida zangu, yeye anazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Tukubali pamoja na wapendwa. Unajua sisi ni wanadamu tu na hatuna uwezo, lakini yule Mungu tunayemwendea ndiye mwenye uwezo wote, na yeye ako na mahitaji yetu yote. Na ningetaka mambo yale imefanya wapendwa wakuje mbele kila mmoja wenu, na hata pia wengine wako nyuma huko, najua kuna mtu ako na hitaji lake. Wakati ningetaka ushike hii, wakati Yesu alienda kwa akina Mary na Martha wakati Lazarus alikuwa amekufa, wakati alifika kwa kaburi, kuna jambo alifanya. Yesu aliomboleza na wao mpaka alikuwa na huzuni kiasi ya kwamba alilia. But wakati alienda kuombea Lazarus ndio aamuke, what did Jesus do? Niliwaambia tukiendelea na mafundisho ya kwamba Jesus is our model. Wakati alikuwa kwa kaburi akiita Lazarus, he thanked God. Alimshukuru Mungu Baba. And after that akaita Lazarus na Lazarus akafufuka. So for this time now, I want us to thank God. Nataka tushukuru Mungu kwa sababu ya mahitaji ya wapendwa. Kama ni kazi, kama ni ndoa, kama ni familia, shughuli, yani shida yote ile unaendea, ile nguvu unataka, ile hekima unataka, tunataka kumshukuru Mungu kwa sababu as we come before him, yeye anatuambia, and when you come before me and pray, you believe. So now, si tumekuja kwa sababu tumeamini, tumekuja mbele za Bwana kwa sababu sio mbele ya mwanadamu. So now I want us to thank God kwa sababu ya haya mahitaji, and we believe God has already met them. So let's pray. Father in heaven, we want to thank you this evening, this afternoon, oh dear Lord.
Yes.
Baba yetu, tunakushukuru kwa wema wako juu ya maisha yetu. Baba, nataka kukushukuru kwa wapendwa hawa.
Yes.
Wako na mahitaji mbalimbali, Mungu wetu. Sisi tumekujia kwa sababu wewe ndio kimbilio letu.
Yes.
Na tunataka kukushukuru kwa sababu tunajua umeona machozi iliyo katika hawa wapendwa. Umeona roho zao, tamani ya mioyo yao. Umeyaona Mungu wetu. Na ndiposa wamekukimbilia ili wasije wakaibika milele.
Yes.
Baba, tunataka kukushukuru kwa sababu unaenda kukutana na haja zao. Na wengine wamekuwa katika maisha ya kulemewa. Baba, tunataka kukushukuru kwa sababu from now they are going to turn the page and they are going to have a new life, a life that is more blessed than before.
Yes. Yes.
And Father, we want to thank you because as they enter the new era, you are going to bless them and give them an amazing life, more than the life they had been living before.
Yes.
Concerning thy word, Lord, that you have spoken to us this afternoon, we want to thank you because you are also, you as God, you had gone through problems.
Yes.
Na Yesu wetu uliweza kushinda yote. Kwa hivyo sisi tumekukujia kwa sababu tunajua wewe ndio jemedari wa vita. Tunakushukuru kwa sababu umepigania hawa wapendwa. Na tunaamini umekutana na haja zao. Haja za mioyo yao twazileta kwako.
Yes.
Tunataka kusema asante kwa sababu unawashughulikia. Kwa sababu Bwana umekutana nazo. Wale wanataka nguvu ya kukufanyia kazi wape Mungu wetu. Wale wanataka kazi, asanti kwa sababu umewapatia.
Yes.
Wale wanataka mabadilisho katika maisha, asanti kwa sababu umewabadilishia. Na tunataka kusema asanti sana Mungu wetu, sababu wewe ndio kimbilio letu.
Yes.
Twakushukuru kwa kujibu maombi yetu. Na kama kuna wao wengine wako huko wana mahitaji mbalimbali, pia yao tawainua mbele yako.
Yes.
Kutana nayo Mungu wetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Yes.
Na Baba yetu, tunajua na tunaomba ya kwamba utusaidie kukuamini kwa sababu wewe umeshatenda. Jina lako litukuzwe, twasema asanti.
Yes.
Katika jina la Yesu twashukuru.
Amen.
Amen.
Thank you, makofi mazuri. Thank you very much. Ongeza hiyo makofi. Mungu ambariki. Pigia our mom makofi mazuri. Pigia praise and worship makofi wanapoketi. Jipigie makofi unapoketi. Thank you very much. Wow, wow, wow. Bwana asifiwe.
Nani amebarikiwa na neno? Nione kwa mkono. Hallelujah. Na hapo pamesema ya kwamba mahali ambapo you are tolerated, toka uende mahali ambapo you are celebrate. Na mahali ambapo pamesema mambwa ambazo zinabwaka usinyamazishe, wacha sibweke, wewe endelea na safari. Bwana asifiwe. Yes, na tumeambiwa lazima tufike Yerusalemu yetu. Na although kuna pigamizi mingi, lakini lazima tufike. Na vijana wakaambiwa, pengine vijana wa kiume wameambiwa, vijana wa kike wanaweza wakatamani kukwaza. Lakini wakasemekana vijana wa kiume wajikause kabisa. Na Arani akaonyeshana akijikau. Ama sio hivyo? Ni neno nzuri ama sio neno nzuri? Usawahi kunywa kasupu ambaye haijaongezwa maji? Hiyo unaweza tu ipata kutoka saa 4 mpaka saa 6 ya mchana. Ukienda kununua saa 9 na saa 10 utakuta yenye imefanya nini? Imeongezwa maji. Ile neno ilikuwa imeongezwa maji ama iko sawa? Mtaambia mama namna gani? Hebu semeni vizuri. Abarikiwe na nini? Tuanze kumtabiria afya njema, aongeze neema, maisha marefu, amani. Hebu semeni ingine. Azidi kuwa baraka kwetu. Tukimuita anakuja. Hebu semeni ingine. Na pesa. Haya, unajua alikuja na pikipiki. Mnataka awe anakuja na pikipiki? Abarikiwe na nini? Gari mzuri ama gari ya kuja ikizima kwa barabara? Hebu apokee, mpatieni. Mwambie abarikiwe kwa nguvu. Hebu tusimame, yeye aketi, tumbariki kama ameketi. Yeye, hebu tuibe tena kama ameketi, yeye aketi, yeye aketi. Sasa tumbariki kama ameketi. Aya. Hebu tuibe tena. Aha. Ambarikiwe na gari, ambarikiwe na afya njema, aishi maisha marefu, aishi, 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 abarikiwe. Basi tumshangilie kwa makofi mazuri. Asante. Thank you very much. Sasa nataka tufanye introduction fupi. Si tulisema ibada yetu itakuwa fupi but sweet. Si mmeanza kuona? Haya. Introduction mzuri, hamujawahi ona mtu wa jamii yetu. Si ndio? Mnaishi kuniona lakini sana sana hamjawahi muona mtu ambaye tumezaliwa pamoja. Acha nimkaribishe our daddy.